Shangaa mimi mida ndio hiyo na afiki.
Ama paka kutuongezea kodi pia leo.
Nyinyi nanyi kweni na subra atafika.
Subra gani?
Atuweke tu hapa. Sasa hiyo tunakwenda kupika
Jua la panda ile watu watakwenda kutafuta.
Nafanya haraka kama nitaondoka sasa haja nitafuta.
Wewe kuongea. Mzee watu yuko njiani yuaja.
Acha tuwe na hiyo subra.
Mwanzo na njaa nafanya haraka.
Wewe na unzidi na hizo njaa zako.
Mimi nakwambia naketi nakwambia mpaka makalio ya wakamoto.
Ndio huyo yuaja.
Anaharakisha. Anchelewa alafu akija ataanza kupiga kelele.
Lakini mimi nishamzoea mzee.
Mzoea.
Kaifa. Naona leo mmekeep time kabisa leo.
Mkeep time mnaochokesha watu hapa.
Kuchokesha watu tena?
Sitakusubiri wewe mzee, njoo kae hapa.
Acha ni kelele bwana.
Kelele gani? Watu wana kazi zao umewaweka tu hapa.
Kesho ni Idi bwana, mbona kelele na kesho ni Idi jamani?
Unajua kesho ni Idi, hata watu wale waamke na Simba.
Hebu tulieni bwana, kesho ni Idi. Sasa bwana, mimi leo kuwaita hapa, nafikiri hiki ni kikao cha pili. Cha kwanza tulikifanya kuhusu mpango wa kodi na tukaongea kwamba kodi imepanda, japokuwa kuna wengine bado na wadai, lakini hiyo tuweke kando hiyo. Kesho mnajua ni Idi, na siku ya Idi kila mmoja katika mafundisho ya Mtume, sisi ni Waislamu bana, si ndio? Sisi ni Waislamu, na katika Uislamu tunaambiwa siku ya Idi tunapika pamoja, si ndio? Sasa mwenye nyumba nimefikiria nikaona katika nyumba yangu japokuwa kuna vurugu vurugu, tunateta, tunapatana, tunateta, si ndio maisha jamani hayo? Watu wanateta wanapata. Wewe kikao hapa. Hebu sikilizeni bwana. Kikao hiki nimekiita kwa ajili ya amani, jambo la siku ya Idi.
Lakini mimi na mke wangu kesho tulikuwa tunaenda nyumbani.
Mwenda wapi?
Nyumbani.
Sasa sikilizeni, acheni hizo bwana. Nyinyi mwaje najua mwanichukia kama mwenye nyumba, lakini mimi hebu sikilizeni. Kuweni wapole basi.
Kama niyo mbuzi na kuona ukikimbia.
Hebu sikilizeni. Hebu sikilizeni. Rema alisema baby calm down. Calm down. Calm down.
Rema mama Rema.
Sijui calm down. Calm down. Calm down. Calm down.
Hebu ongea kile kilichotuitia hapa.
Sikiliza sasa. Sikilizeni sasa. Mimi nilikuwa nasema kuhusu mafundisho ya Mtume. Mimi mashallah nilisoma soma, lakini japokuwa nilisoma soma.
Lakini kutetesha wapangaji wa jua.
Basi leo mimi leo siko hivyo, leo sina hasira. Leo
aliniambia sina mke huyu.
Leo ninakuja Kiislamu leo.
Umekiona kitu
leo ninakuja Kiislamu leo. Sasa basi kesho siku ya Idi mimi nilikuwa ninapendekeza bana, kama Waislamu, kama ndugu moja, tunaishi vizuri, tunapendana. Muonaje tukipika pamoja?
Mimi kama nilivyosema, kesho tuenda nyumbani kwa baba na mama.
Sasa mwendaje nyumbani, mimi ninasema ili tupika pamoja.
Tushanunua ng'ombe huko.
Mpishi nani basi?
Mpishi nani? Basi nakuuliza, sikiza mama mpo?
Sikiza. Kina baba nao.
Sisi wengine tushajipanga tayari. Unaona? Kwa hivyo ombi lako sio baya, lakini umeleta kuchelewa. Kwa hiyo tushajipanga tayari sehemu zetu
kabisa.
Sisi tushajipanga tayari na maana zetu za sikukuu, sawa? Na hatuwezi kunani kwa tumegharamika huko alafu tuachane hizo gharama tujapenda tuanze gharama zingine hapa. Utakuwa ni uongo.
Lakini
alafu sikiza, alafu tumekupatia pesa ya nyumba juzi tu hapo. Kwa hivyo una uwezo wa kujisimamia mwenyewe kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Lakini mume wangu hilo wazo lake nzuri.
Kwa hivyo
watu wafaa wapike pamoja, watu waoneshe upendo.
Masema pia mimi naona kibaki huko nyumbani hata siendi.
Watu wapike pamoja.
Alafu mbona mtetea sana, mna mpango gani na?
Lakini mume wangu hapa tutakuwa kidogo nyumbani watu wengi.
Sasa ndio vizuri.
Maneno hao jamani.
Watu wabaki
Mlikuwa mmepanga pamoja
kama hivi.
Watu waenda huko kijijini, ukifika wapika mpaka walemewa na moshi.
Sasa ndio kazi zako hizo.
Hebu tulia.
Hapa utapika.
Sasa huku tutapika na makaa, kuna gesi. Mwenye nyumba yuko penye ataleta mbuzi.
Alafu mbona mke wangu amsupport sana?
Mimi natoa hii idea kama mafunzo ya Mtume.
Tangu lini tukaishi na mafunzo ya Mtume hapa?
Labda amempenda.
Jirani. Tangu lini tukaishi na mafunzo ya Mtume hapa?
Yaani
kwenye kudai kodi hakuna cha Mtume.
Yaani mimi nizoea hasira kila siku. Mimi leo nasema sina hasira jamani.
Sasa mwenzenu leo amebadilika, mumsikize. Si mwanamume mwenzenu huyu.
Kwa hivyo
watu wapike hapa hapa.
Kabisa, watu wapike pamoja, si ndio?
Mume wangu huko nyumbani watu wasiende.
Watu wapike hapa hapa.
Jirani wasemaje?
Pamoja.
Acha tusikize hapa. Unajua mimi
watu wapikie hapa hapa
Lakini mbona nyinyi mna roho za kichoyo hivyo?
Si za kichoyo, walikuwa tushapanga,
Ni uchoyo, huo ni uchoyo.
Lakini nayo mwenye nyumba. Ole wako.
Nini?
Usije mbuzi.
Hebu tuanze sasa.
Renti hatulipi
Tuanze kwenye kuchangia kuchanga sasa mapema mapema sasa.
Na tulitoa rent.
Tuanze kwenye kupanga sasa.
Wewe utatoa ngapi wewe?
Mchango ngapi ngapi?
Sasa tulieni sasa. Mwenye nyumba kawaida yeye huwa ni sikuelewa tena.
Tuelewa nini? Ushaanza.
Umeona?
Ushaanza.
Nyamazeni nanyi mumsikize.
Ashajitoa
Ashaanza mwenye nyumba nini?
Sasa sintulie kwanza waambie.
Hebu msikizeni. Msikilizeni mwenzenu. Mwenye nyumba huyu lazima watu wamsikilize.
Ushasikiliza sana.
Endelea.
Hebu angalia. Wewe bwana wewe, hebu kwanza hebu tupige hesabu. Hapa sisi tutapenda kilo ngapi za ngano hapa jamani kwa siku ya hii?
Kilo 2 yatosha.
Kilo 2? Ala.
Mimi na mke wangu twazimaliza.
Mwenye nyumba wewe na yako sasa.
Wewe mwanzo kilo 2 haitoshi.
Twazimaliza.
Sisi wenyewe ndani ya nyumba tuna kilo 2.
Sasa tufanye hivi. Bwana lete kilo 2. Wewe kilo 2.
Alafu wewe.
Kilo 4.
Na wewe mwenye nyumba.
Mimi sina kibiriti hapa kwangu.
Unga.
Mimi na kibiriti, na maji na sufuria.
Hatutaki kiberiti. Mimi kwangu kutakuwa na moto, kwa makaa moto hatukosa.
Wewe mimi songea na mume wako nanunua sio wewe. Mimi naongea na mume wako. Wewe bwana
Maji na sufuria.
Kama ni hivyo, waume zetu akishanunua apike yeye.
Ehe.
Ala. Mnikosea heshima mimi? Mimi nipike.
Hakuna cha kukosea heshima mwenye nyumba.
Mimi acheni lazimu mimi.
Sasa kila mtu atoe mchango wake.
Sasa mchango wewe Mwenye nyumba apike.
Mimi nitaleta mwiko.
Sikizeni.
Nini sasa?
Mimi naona hapa huyu hapa ametuleta hapa hajazidi kutukandamiza. Maana hii hapa yake hii kukandamizana. Yaani sisi
Hiyo mbuzi nadhani uongo pia.
Sasa mimi mbuzi niliahidi mimi Nina wazo gani?
Mwenye nyumba nina wazo. Nina wazo mume wangu. Tuchange hii ili watu wakishamaliza tu si ni mwisho wa mwezi huu. Mwezi ujao watu walipi renti.
Vizuri.
Si ndio? Kabisa.
We Idi na kwenye kodi tofauti.
Basi hakuna Idi.
We
Wataka kula bure maiti.
Twende.
Mwenye nyumba atakula bure kama maiti, nenda Shakahola ukafunge.
Oh, maisha si hata.
Jamani, mimi naambia mambo ya kuchanga Idi, watu wale pamoja wanakataa. Jamani, lakini yani kila siku hawa watu jamani. Kuna wapi Idi mimi lakini? Mimi kale wapi mimi?
Mwenye nyumba nyamaza bwana, usio kula vya bure.
Lakini mbona sasa mtatukandamiza kweli?
Uzidi.
Jamani, sisi kama Gatanga Gang tunawaambia kwamba Idi Mubarak.
Muwe na siku njema.
Wapi kunachinjwa?
Kwa kina Abushir.
Wapi kunachinjwa? Bwana, subscribe.
Mubarak bwana.